Lakini mna bahati kwamba karibu kila changamoto ambayo mmezungumza ipo kwenye hatua mbalimbali. Nimeenda kuona darasa pale la sekondari na nimeenda mpaka kwenye matundu ya vyoo, na Mheshimiwa John amesema na mwenyekiti waisha kuja wataalamu wakatoa ushauri. Kinachofuata ni kufuata ule ushauri wa kitaalamu, tuongeze madarasa, tuweke matundu ya vyoo, tupate nyumba ya mwalimu hata moja. Ingawa nyumba ya mwalimu kuna maeneo nyumba hazipo na shule zimefunguliwa. Kwa hapa cha muhimu ni madarasa na matundu ya vyoo. Mwalimu anaweza kaisha hata hapa center akawa anahudumia kwa wanafunzi. Zinawezekana. Kwa hiyo tumelipokea, tutashiriki. Lakini hakikisha kwamba kwa kwenye wenyewe tunaonyesha njia, mnachangishana na mmeshajenga madarasa mazuri sana, jipigeni makofi. Kwa hiyo mimi nitaweka mkono wangu pale ili haya ambayo yametolewa kama masharti mimi na Mheshimiwa Diwani tukamilishe. Naweza siahidi kwamba Januari, lakini kabisa wakati wote watoto watahamishwa hapo, kwa sababu tuanze upya. Wako wanafunzi ambao wanatembea umbali mrefu kutoka Waigita mpaka kule, wasome hapa karibu. Kwenye barabara kuna vitu vingi sana. Kwanza hakuna usafiri, wanatembea kwa miguu. Hey, tunataka wale mabinti zetu wasome na wamalize shule. Jambo la pili ni zahanati. Hii zahanati tulikuta hapa mkasema zaidi ya miaka 20 na watu hapa hawana huduma ya afya, na kuna huduma za kawaida kabisa ambazo mtu akiugua atazipata kwenye zahanati, akizidiwa ataenda kituo cha afya pale Nyarwanda. Hawezi kutoka hapo hata kwa kidonda, kwa dawa za kawaida kawaida. Na hapa nimeshangaa sana, nimwambia DMO kuanzia kesho mpaka Jumanne au nakuja hapa kwenye zahanati hii. Nimeshamwelekeza hivi kwa sababu huu ni mzaha. Wale wataalamu wamekuja kujibu kitaalamu hapa, kama waliweka tenki ndogo na maji yatosha, waongeze tenki tusambaze TP. Si ndio hoja hiyo? Eh. Sawa. Kwa hiyo tulifanyia kazi so maji hapa. Na kimsingi kwamba watu wenyewe ndio wanahitaji maji, si ndio? Na maji yamekuja ili watu waweze kuhudumiwa. Kama kuna changamoto ya bajeti ataileta, tutaifanyia kazi ili watu waweze kupata maji. Kwa hiyo ni tenki, iwe ni nini, lakini maji yapatikane. Mheshimiwa wananchi, kwenye kata hii kijiji cha Nyakunguru wenyewe wapo miongoni mwa vijiji 11 vile ambavyo vipo kwenye mgodi. Mheshimiwa Diwani amezungumza hapa milioni 50 ya CSR. Wale ambao wanafuatilia ni miongoni mwa mambo ambayo tuliyapambania sana ili fedha ibaki hapa. Na lengo lilikuwa ni kwamba tuipeleke katika maeneo mbalimbali. Tumepeleka kwenye kata zote 26 mgao wa fedha hiyo. Lakini vile vijiji 11 ikiwepo Nyakunguru walipata asilimia 70 ya fedha. Tulipata bilioni 5.6. Asilimia 70 ya hiyo fedha imebaki kwenye kata tano: Kibasuka, Nyamwaga, Nyarukoba, Kemambo na Matongo, na vijiji vyao 11. Kila kijiji kilipata milioni 313 ndizo ambazo wakati wa mgao zilipelekwa ambayo imeleta maneno. Na wale wenzenu nilimwambia mwenyekiti wa kijiji pale kwamba wewe unapata kila mwaka mgao zaidi ya shilingi milioni 300 kwenye kijiji chako. Hizo fedha lazima kuwa na ujirani mwema wa ndugu zako. Kwa mfano hapa mnajenga sekondari ya Waigita, wanashindwa nini kutoa hata shilingi milioni 50 au milioni 40 wajenge madarasa mawili pale kwa support? Inashindikana nini? Kwa hiyo diwani nilipokea ile, nilienda kule Mlito wanajenga sekondari kama nyie, mimi nitachangia kwenye shule hiyo. Nikipata fedha mfuko wa jimbo nitawaongezea hapo milioni 5 kwenye ile shule ya sekondari. Kama sio mwezi huu ni mwezi wa kwanza itakuja hapo Geita ili tuweke mkono pale. Kwa na diwani kwenye vikao vyako vya UDC, mwambie mwenyekiti wa Nyakunguru kwamba Waigita na vijiji vingine ni wenzao, wanapogawana fedha wawape na hapa wasapoti kwenye miradi mikubwa, hasa ujenzi wa sekondari. Na diwani akipendekeza maoni hapeleki fedha nyumbani kwake. Kwa hiyo diwani akitoa maoni au mbunge, huna sababu ya kumchukia. Niliwaambia watu wa Kema na Matongo wamewapa fedha pale 70 milioni 75.
Sekondari ya Mlito. Na mimi nakubali kuna umbali mkubwa hapa, fedha ipatikane na toa fedha mapato ya ndani imechangia, lakini pia serikali kuu tukipata upenyo tutaleta fedha. Lengo ni sekondari hiyo ifunguliwe ili vijana wasome maeneo ya jirani. Umeme, tulikuwa na vijiji 26 ambavyo havikuwa na umeme. Tulikubaliana mwezi huu wa 12 tunamalizia vijiji vyote 26. Mheshimiwa Rais Dr. Samia ameshaelekeza, na mimi ni mjumbe wa kamati ya madini na nishati bungeni, kwa naelewa mipango ya umeme. Mwakani kutakuwa na operation peleka umeme kwenye vitongoji kwa muda mwaka mzima, kwa maeneo yote ambayo yanalalamikiwa na taasisi za umma, umeme utaenda kuanzia mwakani Januari. Kwa hiyo msiwe wasiwasi nalo. Na tunaanza na maeneo ambayo yana huduma za umma, mashule, msingi na sekondari, zahanati, vituo vya afya, huku tutapeleka. Ninafahamu kwamba kata hii ni kubwa sana. Mapendekezo haya hata mimi nilizungumza wakati wa kampeni, nilipokuwa napitia ahadi zangu ndogo ndogo wakati nagombea kwenye ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, kata ya Kibasuka tulipendekeza kwamba igawanywe. Nataka niwaambie katika kata chache ambazo zina vigezo vya kugawanya kata, Kibasuka na yenyewe imequalify, inakidhi vigezo vya kugawanywa. Na mheshimiwa diwani wameshakaa kwenye vikao, wameleta mapendekezo, tutayafanyia kazi. Lakini kama kutakuwa na fursa ya mheshimiwa Rais kuhusu kugawa hizi kata, Kibasuka lazima igawanywe ili kupeleka huduma karibu na wananchi. Tumefanya vikao vingi sana pale Nyamshere ambayo ni sehemu ya kata Kibasuka, mambo ya fidia. Mgodi ulisema haulipi fidia, ile unalipa kifuta jasho. Wakatafuta formula namna ya kuweza kufanya. Malalamiko yameendelea kuwa mengi. Tulikutana mara mbili, wewe ulikuwa hapo na Rais Obama kuja hapa, tukafanya vikao. Na kuna mambo mengine yanaendelea kule kwa Mayela, Murwambe na maeneo mengine. Nikamwambia ukitaka watu watulie, lazima wanaolalamika wasikilizwe. Kwa hiyo waliunda timu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Nimeambiwa kesho wataanza kwenda kufuata wale wenye mgogoro, wenye malalamiko. Kwa kila mmoja anayedai eneo fidia kwenye mgodi wa Barrick North Mara atasikilizwa. Baada ya kusikilizwa, malalamiko yale yatafanyiwa kazi. Wale wenye haki watapata haki zao. Ndio tunachokubaliana sisi. Kwa timu itakuja kwenye maeneo yote watu ambao wanadai fidia, kutakuwa na mjadala, kutakuwa na vielelezo, kutakuwa na ushahidi. Baada ya hapo, hiyo shughuli itafanyika ya kuwasaidia watu. Niwaonyeshe kidogo kwamba wakati Chadema wanaongoza jimbo hili, Heche na wenzake waliongoza jimbo, waliongoza halmashauri, lakini hata miradi ya maji hii fedha ilishakuja kabla ikapigwa, hamkupata maji. Tumeingia sisi, maji yapo hayapo? Yapo, si ndio? Mmechagua mbunge ambao hata mikutano hadhara walikuwa hawaji. Uongo kweli? Mimi nafanya mikutano, sifanyi mikutano. Hakuna kata ambayo sijawahi kwenda. Na mpaka inafika 2025 nitaenda vijiji vyote 88 na nitapunguza sana idadi ya vitongoji. Hii miradi ya maendeleo inaenda kila mahali. Niwashauri, tunapoenda kupendekeza kugawa kata, Nyarwana kuna kituo cha afya, na hapa mtenge eneo la kituo cha afya. Tutaanza na zahanati, tutaongeza majengo kupata kituo cha afya, watu hapo wapate huduma. Kwa nidhamu hii mlionayo, moyo wa maendeleo wa kujitoa na kujituma, na mimi mbunge wenu nitaunga mkono na miguu ili huduma iweze kupatikana hapa.